Ladies and gentlemen, SNM 55 kama kaka kama guys, I wish uko poa huko uliko. Sasa kwa story ya leo inamhusu Steve Nyerere na Haji Manara, miamba wawili ambao wana historia kubwa kinoma noma. And of course Steve Nyerere ni mwigizaji, lakini Haji Manara ni kindakindaki kabisa, shabiki wa Yanga. So design hapa alikuwa msemaji and then tunajua mambo yanabadilika. Sasa kuna namna ambavyo ameandika Steve Nyerere kupitia mtandao wake huo wa Instagram. Kasema nimekusikiliza mara 100 sijakuelewa kabisa. Kabisa kila saa nasema hivi baada ya kutolewa baruti Simba, yani alikokota kitaa napata jibu hawazi. Nikajiuliza tena haz hana jema, nikajipa jibu binadamu ameumbwa na kusahau samee. Ikaenda nikajiuliza tena Yanga ulitaka wakufanyie nini? Maana wewe ulikuwa mfungwa. Kazi ya Yanga ni kuhakikisha mfungwa anakula na analala jela nzuri. Hilo Haz alifanikiwa, ila nimecheka, kumbe Gamondi alikuwa bati. Alikuwa bati. Sasa mbona ulikuwa unamsifia bonge la kocha, kumbe hata namba yake huna. Unaumaga hiyo, unamkubali mtu kumbe yeye hataki hata kukuona na kukanya. Hata huyu kocha mpya anayekuja hakutaki kupata stori zako long time bro. Nimekuwa mimi, ningekuwa mimi ndio wewe ningesharudisha kadi ya Yanga mapema, maana wana Yanga ukiwaambia Hazi hafai, dua utakazoombewa baraa Haz babaro bana, tayari sana. So ameandika hayo maneno mazito sana. Nimenukuu kama yalivyo. Ni Steve Nyerere huyu, anaitetea klabu yake ya Yanga vile ambavyo maneno yanazungumzwa, maneno makali sana, na kufungwa na Tabora United ni matokeo, tunasema mpira wa miguu una matokeo ya kikatili. Ikatokea 3-1, lakini then watu wakaona sawa, tumekubali sisi kama mashabiki. Sasa nini ambacho kimemake tension kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Haji Manara kuandika maneno yafuatayo siku ya Ijumaa juzi hapa. Anasema leo Ijumaa na mara nyingi hutoa salamu zangu kwenu za kutakia Jumaa Mubarak, lakini Tabora United wamenivuruga sana akili. Nimekaa macho hadi alfajiri na mke wangu Zailisa ambaye kazi yake ilikuwa ni kunifariji. Wananchi wenzangu, niwakumbushe haya maneno yangu hapo juu niliyasema kipindi tunashinda mfululizo. Niliyasema nyakati zetu bora, ila ikitokea tumefungwa tuwe tumejiandaa kisaikolojia. Tahadhari yangu ilijikita kwa kukumbusha ipo siku tutashenyentwa. Sasa hii neno tutashenyentwa, hilo ndio neno ambalo limeleta noma sana kwamba jamaa watu wanahitaji mafanikio, unaombea balaa vitu kama hizo, na wakati huo kocha anapendwa. Sasa imeleta balaa sana mtandaoni na kuonekana kama ni mtu ambaye ana mapenzi. Ndio maana unaona Steve Nyerere amesema sijui ni yani ilikuwaje kwaje kutoka Simba ukaja huku, si ilikuwaje kwaje mpaka unapokelewa. Kwa hiyo ameonyesha kama ni mtu fulani ambaye haliziki na ile nafasi yake ambayo anakuwa anapewa. Anaendelea tena anasema, ila pia haiondoi uhalisia wa mashabiki wetu kutoa nyungo zao mitandaoni na kwenye magrupu. Tuwaache waseme na ni haki yao kama vile wanavyoshangilia tukishinda. Hiyo ndio raha ya karaha ya fans wa soka. Walizungumza mengi sana siku Yanga imepigwa na Tabora United 3-1. Walizungumza mengi kinoma noma, lakini wale ni wale ni matokeo ambayo yako uwanjani. Nini sasa kinafanyika ni kukubali. Anaendelea anasema muhimu ni kujikosoa pia kwa staff wa bench letu na wachezaji wetu, tusiwachukulie poa wapinzani wetu, tutafute na plan B. Na mwisho kabisa, ngenga zetu ziwe na kiasi, zikizidi kisha tukafungwa, maumivu ya watu wetu yanakuwa makali kuliko kuchomwa pasi ya mkaa. Jumaa Karim. Haya ni maneno ya Haji Manara Sande, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimezingua ni kwamba jamaa anasema ni kama alijua kuna kufungwa. Sasa unaweza kuhisi kama mtu alibeti au inakuwa kwa vipi. Ladies and gentlemen, SNM 55 tuko live anytime, nitakufuatilia info ambazo ni updated.